Migodi ya Nyambogo pamoja na mgodi wa Kanegere namba 1 iliyopo katika wilaya Mbogwe mkoani Geita imeiomba Wizara ya Madini kuangalia upya sheria ya kodi na tozo mbalimbali ili kuwanufaisha wachimbaji hao.
Tunakuwa na maswali mengi. Hususan mwenye leseni anakuwa na maswali mengi, anaulizwa mengi sana na wachimbaji, ingia mikataba hapa kuhusu swala la tozo. Swala la tozo, naomba tu serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ijaribu kuliangalia. Tozo ni nyingi sana. Kwa mchimbaji anatozwa kwenye duara kwa uzalishaji aliopata, bado anaenda mwaloni pia kule kule, akishamaliza kuzalisha kuchinjua zile yale makapi anaenda plant, anaenda kupewa tozo. Kwa anajikuta tayari yule mchimbaji anasema kwamba kuna mfumo kandamizi. Kwa tunaomba kuhusu tozo ili kuondokana na hii hadha, tujaribu angalia, serikali yetu ijaribu kuliangalia. Tozo kweli ziko juu, zinatuchafua na kutuharibu, na kwa jumla tunakosa majibu kama wamiliki wa leseni.
Kwa jina naitwa Bwana Deus Michael Mahenge, ni chifu wa mgodi wa Swalehe M Swalehe uliopo katika wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita. Katika mashapo au tuite yale mashimo tunaofanyia uzalishaji, tumetengeneza milango ambao mtendakazi anapoingia, msimamizi yupo, anaitwa ni msimamizi wa duara, na wanapotoka ile jioni kwamba tayari shift yao imeisha, ule mlango unafunikwa kwa kufuli. Kwa wale wanaoitwa manyani hawawezi kuingia, na wanapohitaji kwamba wameingia, kikundi au kitengo cha ulinzi kinawadhibiti kwa hali na mali sana, tukishirikiana na jeshi la polisi, tukisaidiana na RMO wa madini, tunakuwa ni wepesi sana wa kutoa taarifa sehemu husika. Wakitokea wamekuja wameingia kule tunakoita matanda ka senta kalioko, wanakuwa ni wepesi zaidi kutupa taarifa ya kwamba sasa kuna watu wasiokuwa na hali nzuri au wanaojiita manyani, kwa ajili ya kupa taarifa, na sisi tunawadhibiti kabla hawajaingia maduarani. Kwa ushirikiano huo imetufanya mgodi wetu wa Nyambogo Swalehe M Swalehe kuwa na mafanikio makubwa, na hata leo ukiingia katika mgodi wetu wa Nyambogo ni utaona kuna vitu vya ajabu sana, kwa sababu tumejitahidi kwenda wilaya jirani kwenda kutafuta namna ya utendeakaji, namna ambayo tunaweza tukapata uzalishaji mkubwa, na namna ambavyo tunaweza tukatoka kwenye uzalishaji wa nguvu kutupeleka kwenye uzalishaji kidogo wenye manufaa ambao unaweza ukatupa manufaa makubwa na kipato kikubwa.
Aidha, wachimbaji hao wamezungumza kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari waliotembelea migodi hiyo, huku Elias Kisomi, mkurugenzi na mmiliki wa mgodi wa Kanegere namba 1, akiomba sheria za madini ziende na wakati.
Sheria za madini ziende na wakati, ziachane na mambo ya zamani. Mkoloni alifanya kwa manufaa yake, lakini Tanzania leo tunafanya kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba sheria zetu, hata wabunge wetu basi watutembelee, sio kwamba wao wanakwenda bungeni kula, akifika anazua la kwake anasema ametumwa na wananchi. Aje kama hapa tuone, aone kwamba tuna matatizo gani. Kama hivyo kwamba kuna mtu anakuja na kaa juu yetu ya kichwa, afu anasema yeye amekaa kwenye tofali, kumbe amenikalia juu ya kichwa changu, afu anasema mimi hapa ndio nimevumbua, wakati mimi amenikalia. Hilo akaseme. Lakini pia maafisa madini wawe waungwana na wawe wazalendo, wawe wazalendo kabisa, kwamba waangalie kweli na haki. Haki inainua taifa. Maana watakuja, tutakaa nao, tutashauriana nao, na watasema wewe una haki ya kuomba hii leseni. Watushauri kwamba leseni omba hivi ni shilingi 50,000 hapa umeomba, alafu baadaye utalipia shilingi ngapi? Haifiki hata laki milioni moja leseni mtu anapata. Lakini mtu mpaka kupata leseni anatumia zaidi ya milioni 10 20 na bado hapati. Anakuja mtu mwingine wa juu anapata. Amepataje? Anasema amekizi vigezo. Vigezo gani hivyo ambavyo mimi nimeshindwa kukukidhi? Kama leo naweza nikatengeneza hapa nikapata mpaka milioni 20 30, leseni haipiti milioni 1, nimekosaje vigezo? Kama ninaweza nikachimba duara moja gharama zake zikafika mpaka milioni 50, nimeshindwaje kumiliki leseni ya shilingi milioni 1 au laki saba?
Wa kweli tu kwamba tunaweza. Ukimkuta mtu mnyonge, mzalendo yuko pale, ana uwezo wa kuchimba, mmilikishe eneo hilo bila kuleta hao wengine. Ndio wanatuletea kesi na kelele na kusema rais anafanya vibaya sijui hivi na hivi. Rais yuko mbali, wasaidizi wake ndio tatizo. Rais wetu ni mzuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.